Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kufahamisha yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Habari nzito ya kumwondoa Rais William Ruto mamlakani imeweza kuachiliwa. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize, ambayo inaenda kuunda msingi haswa katika uchanganuzi wa kanda hii, tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa Raila Odinga ameweza kualikwa katika mrengo wa upinzani ili kushirikiana kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto anaondolewa mamlakani kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Nani ameyazungumza haya? Sio mwingine ila tu ni seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu. Tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like, na asante kwa kutii ombi langu. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tumsikize Seneta Joe Nyutu.
The only person that continues retaining William Ruto in office today is Raila Amolo Odinga. Akiachana naye William Ruto tutamtuma nyumbani kupitia impeachment sasa hivi, hatuna haja ya kungoja mpaka 2027. If Raila Odinga comes to our side with our cousins, we can remove William Ruto through an impeachment process this time. We don't have to wait until 2027.
Umesikiza sauti ya Seneta Joe Nyutu akimwalika kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aondoke serikalini ili ajumuike na wenzake katika mrengo wa upinzani ili kuanzisha mchakato wa kumwondoa Rais William Ruto kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Hayo ndio naenda kuchanganua moja kwa moja. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, itawezekana Raila Odinga kujiunga katika mrengo wa upinzani? Haiwezekani. Sababu ni zipi? Point number 1, political differences. Kuna uadui na tofauti za kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Raila Odinga. Ikumbuke kwamba Raila Odinga had dismissed Wamunyoro's affairs. Tusikize.
Mambo ya nini ya takataka ya sijui Wamunyoro hatutaki kusikia. Tunataka sisi ya kwamba sisi tutaendelea na mambo yetu kama Wakenya. Mnaunga mkono? Hakuna mtu ambaye amealika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja, na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Wakenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja.
Raila mwenyewe aliweza kusema ya kwamba mambo ya Wamunyoro ni takataka. Hilo linaunda msingi kwamba hawezi kurudi katika mrengo wa upinzani kushirikiana na Rigathi Gachagua baada ya Joe Nyutu kuomba hilo kufanyika, maana alisema ya kwamba hatutaki mambo ya Wamunyoro, ni takataka. Ikumbuke kwamba Raila's troops ODM, wale ambao wako katika bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti, waliweza kushirikiana na wana UDA baadhi yao kumwondoa Rigathi Gachagua kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha kuna uadui wa kisiasa kwa sababu ODM iliweza kushirikishwa kumwondoa Rigathi Gachagua. Hilo ni ishara tosha kwamba Raila Odinga hawezi kuungana tena na Rigathi Gachagua. Point number 2, sababu ni ipi ambayo inachangia Raila Odinga kutojiunga na Rigathi Gachagua baada ya wito huo kutolewa? Point number 2, Gachagua announced, actually while in USA, announced that ODM party leader Raila Odinga is irrelevant politician in the Republic of Kenya. Tumsikize.
Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse. Every election cycle, he loses, he finds his way into government, but he doesn't want responsibility. Right now, he finds things are too hot for William Ruto. He is trying to distance himself. But if he was a patriotic Kenyan and he meant well for our country, he would disengage from Kasongo. But he is talking when his mouth is full.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani. Alisema ya kwamba Raila Odinga hataki kuwa kiongozi, hataki kuongoza taifa la Kenya. Yeye ni kuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta urais. Akishindwa anatafuta mlango wa nyuma ili aingie kwa serikali, lakini hataki majukumu, responsibilities. Hataki majukumu ya kuongoza taifa, ila tu ni kupitia mlango wa nyuma ili kujinufaisha yeye mwenyewe. Baada ya kusema hayo yote, huenda hili litachangia pakubwa Raila Odinga kutotii ama kutoitikia wito wa mrengo wa upinzani baada ya mwandani wa Rigathi Gachagua kumwomba kuungana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto ameng'olewa mamlakani kupitia mchakato ama mswada wa kumwondoa ukipelekwa katika mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Lakini kuna wale ambao wanasema ya kwamba there is no permanent enmity in politics, yani hakuna uhadui wa kudumu katika siasa. Huenda watarudiana, lakini sioni, kwa sababu sasa hivi yule ambaye alikuwa na nguvu za kisiasa haswa katika mrengo wa upinzani sio mwingine ila tu ni Raila Odinga. Baada ya kuingia ama kuvuka mpaka na kuingia katika serikali, yule ambaye aliweza kuchukua wadhifa ama nafasi yake sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua. Ndio maana tunashuhudia akiongoza baadhi ya viongozi wa mrengo wa upinzani kutembea hapa na pale kusema ya kwamba one term, na kuanzisha mchakato wa kusema ya kwamba 2027 wataingia ikulu ya Kenya kupitia katiba, kwa sababu uchaguzi utaandaliwa katika taifa letu la Kenya ikifika mwezi wa 8 mwaka 2027. Ndio maana wakati Rigathi Gachagua yu katika taifa la Kenya, kuna mikutano mbalimbali ambayo inafanywa hapa na pale wakishirikiana na Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine kutembea maeneo mbalimbali kuomba Wakenya waweze kuwaamini na kuwachagua katika uchaguzi ujao. Lakini vile Rigathi Gachagua yu katika taifa lile la Marekani, joto la kisiasa kidogo limeweza kurudishwa chini kwa sababu hakuna uwepo wa Rigathi Gachagua. Akirudi tutaona vile siasa zitaendelea kunoga zaidi. Kumaanisha Rigathi Gachagua ile nafasi ambayo anashikilia katika mrengo wa upinzani iko na nguvu ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ako na nguvu kisiasa haswa katika eneo hili lingine ama mrengo wa upinzani ikilinganishwa na Raila Odinga, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia wengi wakisema ya kwamba Raila Odinga siasa zake zimekuwa na utulivu kidogo ikilinganishwa na hapo awali. Lakini na Raila Odinga naye anaendelea kuweka mikakati hapa na pale kuhakikisha kwamba amerudisha zile nguvu zake. Nimeona ameitisha mkutano, nitafanya uchanganuzi baadaye. Chama cha ODM kitakuwa na mkutano kuangazia masuala mbalimbali, kwa sababu tumeshuhudia Edwin Sifuna akisema haungi mkono serikali, baadhi ya wana ODM wako katika serikali, wengine hawapo. Sasa hayo yote tutakuwa tunachanganua kuona ni lipi ambalo litatendeka haswa katika mrengo ama chama cha ODM. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu na kupembeleza ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye.